Wa aina mbalimbali wanaolelewa katika shule ya Mgeza Mseto iliyoko mkoani Kagera, ambayo ni shule pekee inayopokea walemavu mchanganyiko katika mikoa ya kanda ya Ziwa, ambapo kipindi cha barua kutoka kanda ya Ziwa wiki hii kinatazama changamoto za walemavu hawa na harakati za wadau katika kuhakikisha walemavu hao wanapata huduma stahili katika jamii. Taarifa za uongozi wa shule ya Mgeza Mseto ni kuwa imekuwa ikipokea watoto wenye ulemavu wa aina mbalimbali ambao wamekuwa wakikusanywa kutoka mikoa yote ya Tanzania bara kufuatia wazazi wengi wenye watoto walemavu kuwa na kasumba ya kuwaficha ndani wakihofia kuchekwa na jamii. Dhana hii potofu imekuwa ikikemewa na wengi, hasa taasisi mbalimbali za kiserikali na sio za kiserikali, na kwamba watoto walemavu wanastahili kupata fursa zote ambazo mtu mwingine anazipata ikiwepo elimu.
Hello? Hello? Hebu njooni hapa.
Mwandishi wa barua hii amebaini kuwa shule ya Mgeza Mseto imekuwa msaada mkubwa kwa watoto wanaoishi na kupata elimu mbalimbali katika shule hiyo, ambapo inapokea watoto wenye ulemavu wa akili wanaoitwa wenye mtindio wa ubongo, walemavu wa ngozi yaani albino, watoto wenye matatizo ya kusikia, watoto wenye ulemavu wa viungo, wasioona na kadhalika. Wasimamizi wa shule hii wakiwemo walimu wanasema kuwa watoto wote wanaishi katika eneo hilo na kwamba licha ya kuwa na idadi kubwa ya watoto wenye ulemavu, lakini shule hii ya Mgeza Mseto inakabiliwa na matatizo mbalimbali ikiwemo wingi wa watoto wanaohitaji elimu hiyo tofauti na uwezo wa shule hiyo, hasa ukosefu wa walimu na uwezo mdogo wa kuwahifadhi katika vyumba vilivyopo katika shule hiyo.
Shule hii ilianzishwa mwaka 1950 ikiwa shule ya kawaida. Baadaye mwaka 1996 ikageuzwa kuwa ni shule yenye wahitaji watoto wenye mahitaji maalum ambao ni watoto wasioona. Kulingana na uhitaji huo, shule hii ilianza kupendekezwa na kuchukua watoto wengine wenye ulemavu ambao ni watoto wenye ulemavu wa viungo, ambavyo kufikia mwaka 2009 ikawa imechukua tena walemavu wengine ambao ni walemavu wa ngozi. Pia shule yetu kulingana na uhitaji wake na makundi ya ulemavu, kila kundi lina uhitaji wake. Kwa mfano, tukianza na kundi la watoto wasioona, kuna mashine ambazo wanazitumia kwa ajili ya kusomea ambazo kwenye shule yetu ni chache. Pia kuna watoto wenye ulemavu wa ngozi, tunahitaji sana mafuta ambayo yaliyopo ni kidogo sana, kwa maana kwamba kopo moja la mafuta ya kujipaka yenye ualbino kwa Tanzania inauzwa shilingi 30,000, ambayo kwa shule kuiendesha inakuwa ni kazi ngumu sana. Pia tunao watoto wenye ulemavu wa viungo ambao ni wanatumia wheelchair. Tunaangalia shule yetu hii ina wheelchair chache sana kama 10 hivi ambazo watoto wako kama 60. Kwa hiyo tunahitaji wheelchair nyingi ili waweze kuzimudu na kuweza kuzitumia kulingana na mahitaji maalum, kwa sababu wanapomaliza shule huwa wanaenda nazo nyumbani kwa ajili ya kuzitumia. Kwa hiyo kipindi wanapokuwa hapa shuleni zinakuwa zinaisha kulingana na uhitaji wao. Na kuna mahitaji ya jumla ambayo ni bweni, hasa upande wa bweni, maana mabweni yaliyopo ni kidogo kulingana na mahitaji yao, maana tunao watoto wanafunzi 136 kwa sasa, lakini mabweni yaliyopo ni mawili tu, ambayo wasichana ni wanafunzi 60 na wavulana tunao wanafunzi 76. Lakini bweni moja uwezo wa kuchukua linatakiwa lichukue wanafunzi 40 tu, lakini kwa sasa limechukua wanafunzi mara mbili yake kulingana na hali iliyopo. Kwa hiyo tunaomba ndugu wahisani kupitia chombo hiki ambacho tunaweza kujitoa kwa sasa kiweze kuwasaidia watoto, maana ni kupitia jamii yetu sisi sote kulingana na uhitaji wao. Mwenye kuguswa, mwenye nia njema kwa roho, kwa kuwaombea, pia mwenye kutoa chochote kile ambacho anakiona kwamba kinaweza kumfaa, maana mahitaji yao ni mengi, kupitia hata viatu, nguo kwa watoto wenye ualbino, kofia ni sehemu mojawapo ya maisha yao ya kuweza kuwasaidia.
Katika harakati za kusaidia kundi hili la walemavu, baadhi ya mashirika na wadau kadhaa wa kadhaa wamekuwa wakijitolea kusaidia shule hii Na mojawapo ya mashirika hayo ni shirika la Izaz Medical Project la mjini Bukoba, ambalo pamoja na kutoa huduma mbalimbali za mavazi, chakula na mafuta ya watoto wenye albinism, pia wanasaidia kuimarisha miundombinu ya shule hii. Bwana Asem Mulji ni mfadhili mkuu wa shirika la Izaz kutoka Beta Charitable Trust la nchini Uingereza, ambaye amefika nchini Tanzania kutazama miradi mbalimbali inayosimamiwa na shirika la Izaz na hatimaye kufika katika shule hii ya Mgeza Mseto kujionea mahitaji ya watoto hawa na kupanga mipango mipya ya kuwasaidia.
I'm like, no, no. And then they turn on the air. Like, no, no.
Sawa. Ukumbi kwa ajili ya kutumia ukumbi kama nini? Kama
Ilikuwa kazi. Kwa hiyo tukabidi tugeuze kuwa dining.
Okay. Okay.
Sababu tuliona kwamba watoto hawana sehemu ya kupikia chakula.
Umeme.
Kwa hiyo ukawa vimejengwa vile, lakini kama kungekuwa kuna maji, ina maana vimejengwa vya kukaa kwa ajili ya kufresh kwa maji.
Unaonaje? Mnaonaje tukiboresha hii kuliko kujenga mpya, inawezekana? Hizi vyuma vilivyo hapo viko sawa. Mimi naona kama mbona ziko mbalimbali sana.
Hiki ndio kiko.
Vifaa vyote viko
Viko hivi.
Yes.
No,
They have the
Bwana Laza Fazal ni mkurugenzi wa Izaz Medical Project ambaye anafafanua hali halisi ya matatizo ya walemavu hawa Mgeza Mseto, mahitaji yao na mipango ya kuwasaidia ili kuhakikisha wanapata huduma bora.
Huyu bwana Johnny Banza, na nimemleta yeye hapo ajenge choo.
Makofi.
Sasa bwana Sipten, hapo hizi choo zimejengewa not fit for the disabled. Disabled kwanza anatambaa, kwa pale inatakiwa tunafungia bomba ndio wanaweza kushika kutembea. Hata saa ile wako kwenye haja, many of them being disabled, they cannot stand up. They have got their own toilets for the fit children, but we don't have toilets for the disabled children. If you can build us toilets for the disabled children, that would be a wonderful job.
Max.
See that? Yeah? There. Now, if you look at this one, she's born like this. For her, toilet is a really problem. If we have pipes or something which is convenient for disabled, we'll appreciate it very, very much. And those 46 children were living in these dormitories. This one is for the, one is for the boys. If you see this girl here,
Yeah.
this one, this will turn into cancer if it is not treated early. Nani mengine ana kidonda? As a person, they can go and stay in that hall. And we called it a recreation hall. This is Shabirus, yeah. Now, if you see him here, if not helped, he will turn into cancer. Nani mengine? Recreation hall.
The school was so pressed, they decided to use it as a dining hall. So now that premises is being used as a dining hall, and these children still don't have a place where during the hot sun they can stay. But the most essential item that we need now, I would take permission of the teacher, and Malim Mubarak will take you to the dormitory. And I want you to visit the girls' dormitory. First, Malim will take you to show the hall. Then we will show you the dormitory. And in the dormitory, it is stinking. You will feel that you are in the toilet. Because these disabled children, when they go to the washroom, as those toilets are not made for disabled children, they don't use it properly. And you will find that the dormitories, the children come in when they have not completely washed themselves. In one bed, you will find 2 or 3 children sleeping because they don't have enough bed, enough facilities. Once you have seen it, I want you to take this message to your administrators, and if you can help us to give them a dormitory. If you can afford 2, then one for boys, one for girls. But if that is not possible, even if you can get us one dormitory, we will really appreciate it. In all the places you will find it is run-down places, no maintenance. The hall maybe that we build is the only thing which is up to standard, because we try and maintain it. But when we find that now it has been used for something else, what we had not intended for, now we have even stopped looking for that hall also. But the dormitory is a must, and immediately I would request you to go and visit these two places. And then we have brought some zawadis for these children, some biscuits, juices. I want you to distribute them. And then we go to that other final school. Because now it is time for them for dinner. They have their dinner at 6:30. While we are talking about dinner, Nani Janati.
Yes, doctor.
And during the month of Ramadan, they eat at 6:30. But these children, they breakfast at 7. So they are only served cold food. So every time we arrange with the head teacher or we arrange with Dr. Amin, and we try and give them warm meal. So this time, when you go back during the coming month of Ramadan, I want you to remember these children and see that they get nice futari.
Watoto wenye ulemavu wanaolelewa katika shule hii ya Mgeza Mseto wanaeleza matatizo yao wakisema kuwa serikali haijaboresha mfumo wake wa elimu, hasa unaowatenga, hali inayowafanya kukata tamaa ya kuthamini elimu, kwamba ingawa wao ni walemavu, lakini jamii itambue kuwa ulemavu huu hawakuuchagua. Hivyo wanaomba jamii yote kuwasaidia katika mambo mbalimbali yatakayowawezesha kujitegemea hapo baadaye na sio kuwa tegemezi siku zote za maisha yao. Walemavu hao wanasema kuwa mfumo wa elimu kuanzia awali mpaka vyuo vikuu nchini Tanzania haujatoa kipaumbele kwa walemavu hasa wa kusikia, kuona au wenye mtindio wa ubongo kwa kutoboresha vifaa vya kufundishia, walimu maalum kwa ajili yao pamoja na kupunguzwa la ada, hali itakayowafanya kupata moyo wa kusoma. Kilio cha walemavu hawa Ni kuwa wadau na serikali kutazama shida zao na kuacha tabia ya kuendelea kuwatengenezea maisha ya wao kuendelea kuwa tegemezi badala ya kujitegemea wenyewe kiuchumi kwa kuwawezesha kupata elimu bora.
Mniletee mafuta ya waarubino na mafuta ya kawaida na sare ya shule.
Ni jambo la furaha sana sisi tunapokuwa shuleni tukaona wageni mbalimbali walikuja kututembelea na kutujulia hali, inatujengea uwezo ya kuwa kwamba hatujatengwa, yani tunajiona kwamba tuko sawa na watu wengine, kwani wapo wenzetu ambao wanajiona kwamba ni tofauti na watu wengine katika jamii, lakini mnapokuwa mmekuja kututazama mnatupa motisha na sisi tunaweza kuendelea na masomo bila ya kujali kwamba labda tuko tofauti na watu wengine. Kwanza, kwa upande wa wasiona tunalo tatizo la mashine, yani Perkins Braille. Mashine tunazo mashine chache na nyingi zimeharibika, kwa hiyo inatuia vigumu kumudu masomo yetu, kwa sababu wakati mwingine tunakuwa hatuna vitendea kazi. Pili, tunalo tatizo la vitabu. Unakuta kwa upande wa wasiona vitabu vya kujisomea havipo, kwa hiyo inatuia vigumu kuendana na kasi ya masomo, ila tunajitahidi kadiri iwezekanavyo. Kwa hiyo tungeomba labda serikali au mashirika au watu binafsi wenye moyo wa kujitoa kusaidia katika hili ili tuweze kuendelea na elimu. Kwa upande wa mabweni, tunayo mabweni mawili. Mawili hayo hayakidhi kulingana na idadi ya watoto tulioko hapa. Ililazimika kutumia chumba cha darasa kwa sababu watoto walikuwa wengi, ambayo ingepelekea kulipuka kwa magonjwa mbalimbali. Kikweli tunalo tatizo la mabweni, tungeomba kama kuna uwezekano kusaidiwa angalau kuongeza mabweni. Lakini pia tunalo tatizo la walemavu wenzetu wanaotambaa mawilichea au vibeskeli vya magurudumu. Kikweli huwa wanapata wakati mgumu, hasa wakati wa mvua. Unakuta mtu anatambaa chini, na hiyo inatokana na vifaa hivyo kutokidhi au kutokuwepo, yaani tunavyo vifaa vichache. Hivyo na tungeomba kama kuna uwezekano wa watu mbalimbali au mashirika pamoja na serikali kuwajali watu kama hawa walemavu wenzetu wanaotambaa, kutusogezea misaada ya karibu ambayo ni muhimu kwa walemavu ili kuendelea na masomo yao. Tunao pia walemavu wa ngozi, yani albino, wana upungufu wa mafuta ya kujipaka. Kama mnavyojua, walemavu wenzetu wa albino wanapopigwa na jua hupelekea ngozi yao kuharibika na hivyo kuhitaji mafuta ya kujipaka ambayo ni special kwao kuwepo kila wakati, na hilo ni pungufu kwa upande wao, na hilo tungeomba kama kuna uwezekano tusaidiwe. Watu mbalimbali wanadhani kuwa mlemavu hawezi. Walemavu wanaweza. Mfano tuchukulie kwa upande wa darasa la saba waliomaliza, walikuwemo walemavu 15 ambao wameweza kufaulu kuendelea na masomo ya sekondari ni wanafunzi 10. Miongoni mwa hao kuna mwanafunzi albino na wanafunzi wawili wasioona. Lakini katika ufaulu wao Kuna mwanafunzi mwenzetu albino ambaye anaitwa Arnold Somfolian amefaulu kuendelea na masomo ya sekondari, lakini katika ufaulu wake hawakuweza kuonyesha ni shule gani anaenda. Walemavu wa aina tatu: walemavu wa ngozi yani albino, wasioona na ulemavu wa viungo. Lakini shule yetu walemavu wa ngozi pale sisi tunapoenda likizo huwa hawaendi likizo. Kwa hiyo unakuta tunapotoka kurudi likizo, tunaporudi kutoka likizo, tunapoanza masomo, unakuta wale walemavu wa ngozi kwa kuwa hawakwenda likizo wana upungufu au wanakosa vitendea kazi.
Wiki ijayo tutaendelea na kipindi hiki tukitazama mipango ya wadau katika kusaidia wananchi wenye mahitaji na mafanikio ya ziara ya Bwana Murji kutoka nchini Uingereza aliyefanya ziara katika maeneo mbalimbali mkoani Kagera na kuahidi kuendeleza jitihada za kusaidia walemavu wa aina mbalimbali nchini Tanzania. Tukutane wiki ijayo. Wasalamu, mimi ni Mathias Byabato wa Barua kutoka kanda ya Ziwa.